Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli pekee inayokupa update za kimichezo kwa masaa 24. Basi utapata update zote zenye ukweli na uhakika toka hapa hapa kwetu sisi. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri, ni kusihi tuendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya Mangala TV, kwa maana sisi tunahakikisha tunakupatia wewe kile kilicho bora. Kwingineko basi ndani ya Young African, mabingwa wa kihistoria, timu ambayo inazidi fanya vizuri hivi sasa, timu pekee ambayo imefanya vizuri katika michuano mikubwa kabisa ya shirikisho barani Afrika kufika hatua ya fainali. Basi timu hiyo rasmi sasa ikiweka wazi kumalizana na mchezaji wake, ambapo mchezaji huyo alikuwa anasuasua bado kukamilisha lile dili rasmi. Hapa namzungumzia Fiston Mayele. Rasmi sasa wamemalizana na klabu ya Young African kwa kusaini ule mkataba mpya, ambapo tunaambiwa mshahara wa Fiston Mayele kwa mwezi ni milioni 30. Moja ya mchezaji ambaye atakuwa anapokea pesa nyingi kweli kweli, basi huwezi kukosa jina kumtaja Fiston Mayele, kwa maana mshahara milioni 30 si pesa ndogo kabisa, ni pesa nyingi ambayo itamtosha na kumkizi, kwa maana yeye ndo Mtanzania, yeye ndo mchezaji wa kwanza kutokea katika viunga vya Tanzania yeye ambapo aone raia wa kigeni anayepokea pesa nyingi, mshahara milioni 30, amepewa nyumba pamoja na gari ya kutembelea. Hii ni faraja kwa Fiston Mayele, pia faraja kwa mpira wa Tanzania. Namna gani tunaona kabisa mpira wa Tanzania ukiwa umekuwa kwa kasi ya hali ya juu. Basi hii ni Mangala TV, mimi niseme asante na kwa heri.